Poa poa.
Ule usemi wa kila mmoja ashinde mechi zake, sasa tunaona kila mtu anashinda mechi zake sasa.
Simba tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama na target yetu tulisema kila mechi tushinde na tumefanikiwa hilo. Mambo mengine tutajua mechi ya mwisho, lakini tuseme tu leo tumeshinda. Niwapongeze wachezaji, niwapongeze mashabiki waliojitokeza na wamejitahidi, wamekuja kusupport timu yao, na tuwaambie wachezaji wetu wanatufurahisha sana. Kama kuna lingine linatokea mbele, hilo sisi hatujui, lakini target yetu kila mechi tushinde na tumeshinda.
Wana Simba mnaonekana mna moyo sana, kila mechi wakishinda watani mnasema tusubiri inayofuata, na mechi imebakia moja. Siri ni nini?
Hapana, ujue wana Simba nafurahi kwa sababu gani? Sisi tunajua ubingwa huu tumekosa kwa sababu kuna watu wametaka sisi tusichukue. Lakini laiti kama waamuzi wangekuwa kwa fair play, ile usiku tushatangaza mabingwa. Kwa hiyo katika hali hii iliyokuwepo, mimi nadhani ubingwa tayari ushakuwa kama vile haueleweki, lakini mechi ya mwisho tutajua.
Kwa hiyo ubingwa bado mna matumaini nayo Shabani?
Bado mpaka mechi ya mwisho haishi mpaka ishe.
Haishi mpaka Shabani.
Mpaka ishe. Yes.
Haya.
Bado kwa sababu mpira dakika 90 kuna michezo mmoja mmoja bado haijaisha.
Nasikia leo bwana watani walitamani kutangaza ubingwa lakini imeshindikana.
Na ndio maana nakwambia mpira wacheza kwenye pitch. Tusubiri mechi ya mwisho ndio tutajua bingwa.
Mara ya kwanza JSM tunamuona anaingia KMC.
Vizuri sana. Vizuri, ameenda kukamilisha ratiba zake.
Kwamba wanaitaka.
Ameenda kukamilisha mambo yake. Hata sisi hapa viongozi wetu waliokuja kusupport tunashukuru Mungu, na tuambie viongozi, sisi wala Simba tuna furaha kuliko hata wao wanachukua ubingwa wa mipango mipango.
Swali linakuja, Mo Dewji mechi hizi pengine angeonekana kuwa support zaidi wana Simba.
Simba ina mlolongo wa utaratibu wa uongozi, hauendi kiselasela, na ndio maana unakuta Mohamed Dewji mtu wake anayemwakilisha mzee Magoli kila mechi tuko naye. Kwa hiyo Mohamed Dewji wa nini sasa?
Shabani
Anatekeleza kinachohitajika. Mohamed Dewji anahitaji kutekeleza kinachohitajika. Swala la tajiri kuja uwanjani wala si haitusumbui, kwa sababu anayemwakilisha mzee Magoli yupo na kazi anaifanya mzuri. Kwa hiyo kama kuna watu wanamtaka Mohamed Dewji, hilo ni swala lao. Tuambie tu Mohamed Dewji anaandaa vitu vizuri sana kuelekea katika msimu ujao.
Wao wamekuja na slogan kwamba Jumanne ni ubingwa.
Hata leo walisema hivyo. Hata leo walisema hivyo, lakini mwisho wa siku si hawajatangazwa.
Ndio kila mtu anashinda zake.
Mpaka mechi ya mwisho dada yangu, wala usiwe na hofu.
Shabani wanacheza na JKT hapa.
Haina shida, sisi tunajua mpira unachezwa kwenye pitch. Kama kuna mwingine ana maamuzi yake ya point pembeni, sisi hatujui. Lakini sisi tunachojua mechi bado hazijaisha. Imebaki mchezo mmoja mmoja ndio utaamua bingwa wa mwisho.
Hamuonekani kwenye kiatu bora, hamuonekani kwenye clean sheet. Wana Simba msimu huu.
Simba mpaka sasa hivi nadhani clean sheet
15.
Nani ana 14 Kasari.
Diarra ana 17. Diarra ana
Diarra ana 16, alikuwa na 15.
17 leo dia afu ana 15 Kasari leo.
Kasari. Sawa, sio mbaya kwa sababu Kasari hata hivyo ameingia dirisha dogo, lakini Diarra kaanza mwanzo. Kwa hiyo hata hivyo mimi niseme mchango aliotoa wachezaji wetu katika dakika 90 umetusaidia sana.
Kwenye kiatu bora pia mmenyosha mikono.
Kwenye kiatu bora tunasema bado hatujajua kwa sababu tunaona kuna Faisal Salum, tunasikia leo Kelo naye ameongeza Lakini kuna yule mchezaji wa Singida.
Okelo ana 14. Okelo ni watatu. Wote wamegongana nafasi mbili.
Kuna mchezaji wa Singida, kwa hiyo huko mimi nadhani haina shida, lakini tunachohitaji mechi zetu tushinde. Hayo mazawadi mengine tutajua baadaye. Kuna mwaka tushachukua zawadi zote mpaka hadi ubingwa. Kwa hiyo si zawadi hazitusumbui sana.
Au mna focus FA?
Hapana, hapana. Sisi tunachohitaji tupate matokeo. Kama zawadi zile zinajitokeza, lakini mchango wa kwanza kuhakikisha Simba anapata matokeo. Na wachezaji wetu wanapambana hilo wanapata matokeo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mfungaji bora, golikipa bora, hilo itakuja baadaye. Lakini cha kwanza pointi 3.
Haya, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.